Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Rehema tulia. Rehema tulia.
Time. Raundi ya kwanza imemalizika. Time. Raundi ya pili imeanza.
Rehema tulia, Rehema. Ah, aima hiyo.
Time. Raundi ya pili imemalizika.
Pambano limemalizika. Pambano limemalizika. Pambano limemalizika. Mshindi kwa knockout ni Rehema Abdallah.
Mambo vipi? Oh, poa, hongera kwa ushindi kwanza.
Poa, niambie. Asante.
Na unazungumzaje ushindi wako dhidi ya mpinzani wako katika ubingwa wa PST?
Mimi nashukuru, namshukuru sana Mungu, namshukuru sana kiongozi wangu, nashukuru yani kwa ujumla, yani uongozi wangu wa SBG wamenisimamia vizuri, nashukuru mpaka pambano langu limemaliza salama, nashukuru kwa kupata mkanda.
Mpinzani wako alikuwa anakushinda wapi?
Mpinzani wangu atukanishinda yani hivi kidogo hapo vizuri, ana nguvu, yani nguvu, yani hivi anapiga makofi, yani kuliko kuna makota, anyoshi ngumi.
Yaani alikuwa apiga ngumi na maana alikuwa anakupiga makofi?
Makota.
Kwa nini?
Hana ngumi, sijaona ngumi. Sijaona.
Na labda sasa una shashinda mkanda, unategemea nani akijitokeza kucheza na wewe kutetea mkanda?
Mimi yoyote tunacheza naye. Najiamini. Mtu yoyote ambaye yupo tayari kupigana na mimi au na uongozi wangu, mimi napigana naye tu vizuri.
Umecheza Bagamoyo hapa lakini unaonekana ni mwenyeji wa huku na umepata support kubwa sana. Haijachangia wewe kukupa matokeo ya ushindi?
Nimepata hamasa kwa kuona mashabiki zangu wanashangilia kwa kutokana na kazi zangu, sijawahi kupoteza.
Umecheza mapambano mangapi?
Mimi karibia mapambano yote, ili ni la saba. La kwanza kwa bahati, la kwanza nilishinda kwa pointi ni madhara naye. La pili nimedraw. La tatu knockout, la nne knockout, la tano knockout, la sita knockout, la saba ndo kama hili knockout.
Asante sana.
Asante.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.